One Inch Punch, Mfaume Mfaume, mambo vipi?
Bwana, mambo poa, kiu mwanga.
Unakuna nini bwana, tusamee sana. Tunataka tufahamu bwana, vipi hali yako? Maanake juzi tuliona umepata kidogo matatizo. Wapenzi wako, watazamaji wako, mashabiki wako wangetamani kufahamu hali yako.
Hali yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fiti. Mimi kama kinyonga. Natembea lakini nafika. Namshukuru Mungu nimetoka Singida salama, nimefanya check up, niko vizuri, niko fiti kama chuma. Au kuna mtu anakusumbua nikamtie discipline?
Ndio. Ah, hapana hapana.
Hamna. Lakini siruhusiwi kupigana uswahilini.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu sasa hivi kwa maana maandalizi yako. Kipindi cha nyuma wakati unaenda kupambana na Iddi Pialali ulikuwa fiti, ulisema umetrain mpaka na tembo. Sasa hivi hujakuwa na pambano lolote, namna maandalizi yako sasa?
Siku tatu za nyuma zilizopita nilikuwa Mto Ruvu. Nadhani nilikuwa na ndugu yangu Chibebe hapa. Tumeenda Mto Ruvu kashuhudia jinsi gani training na mamba Mto Ruvu.
Mamba.
So kimamba mamba. Na tunafikiria next week tuingie baharini tukafanya mazoezi na papa. Tanzania tumebarikiwa, tuna mbuga za wanyama, tuna bahari kubwa ya Hindi na tuna sehemu nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niko fit kama chuma.
Ndio. Watu wanataka kwa muda mrefu kidogo waje kuona tangu tunaweza kusema pambano lenu lile lilivyoingia dosari, kama mnakimbiana hivi na Iddi Pialali mpaka sasa hivi wangetamani kufahamu Mfaume Mfaume unaweza kumuona lini ulingoni?
Coming soon, muda wote, saa yoyote. Naamini rafiki yangu au ndugu yangu Kevin Sabato Kiduku sasa hivi amekuwa tajiri, amekuwa mtu mkubwa, muda wote, saa yoyote. Akitokea na Mungu anaweza akanisaidisha pambano na bondia yote kutoka nje. Sio Pialali. Kevin Kiduku yuko tayari muda wote kunisaidisha na bondia yote hata kutoka Marekani.
Ndio, kwa nini sio Pialali?
Kwa sababu gani? Mimi ni bondia na napigana na mtu yoyote. Kevin Kiduku nyuma ya kamera, muda wote ataendelea pambano.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu love ambayo unaipata huko kutokana na watu wa Mabibo Mfaume Mfaume. Kitu gani ambacho wewe umewafanyia wanakukubali sana, wanakuamini sana?
Naishi nao vizuri, simdharau mtu, natoa support na pia nashirikiana katika shida na raha. Nashirika na kila mtu, sina baya. Yaani mimi sina baya kabisa.
Ndio. Mimi nataka nifahamu mabondia mnaruhusiwa kwamba kuchagua mpinzani wa kupambana naye, ukiacha tu ile kumtaka bwana labda hivi wewe na Pialali, lakini wewe unakuletewa labda bwana unapigana na huyu ukachagua, inaruhusiwa hiyo?
Hiyo hairuhusiwi kwa sababu mpangaji ni promoter, mwandaaji. Wewe bondia kazi yako tu kupigana. Ukisema uchague bondia utaletewa wewe, ataletewa mtu mwingine, itakuwa sio pambano. Kwa hiyo promoter anasema bwana nakupiganisha na huyu kilo hizi. Kilo unafika nafika, basi kazi inafanyika. Lakini ukisema eti bondia amtafute bondia, hiyo inakuwa sio pambano, hiyo inakuwa ni mipango. Kama tulivyosikia juzi kati, yani bondia anampangia promoter, namtaka huyo, huyu simtaki, namtaka huyo. Sasa hiyo inakuwa sio kazi.
Sasa ile inaweza kuthibitisha ubora wako wewe kama unachagua.
Ile haiwezi kwa sababu una maana umemchagua bondia mdhaifu unayemmudu wewe. Hebu tumwangalie kwanza promoter sehemu hiyo anavyofanya. Au hata hawa PAF, japokuwa hapa katikati kulikuwa na sintofahamu, lakini kwamba pambano inatakiwa promoter ndiyo amchagulie bondia kwa kucheza, sio bondia ampangie promoter. Nacheza na huyu na katika pambano langu huyu asicheze. Kama tulivyoona juzi kuna shangingi hata ushangingi kwamba nataka nicheze na huyu, huyu sasa acheze na huyu, sasa acheze na huyu.
Kuna shangingi?
Sasa kwa hiyo sio pambano. Sasa hiyo ni pambano. Promoter ndio anapanga kwamba nacheza na huyu, acheze na huyu, acheze na huyu. Ndio inavyokuwa.
Mimi nataka
Ya kazi anayo Simba anaunguruma kokote pale, haogopi kuunguruma kokote, anaunguruma Simba.
ndio anapita kwenye nyika.
Yani na nimesema kabisa sasa Simba yupo Dar es Salaam anatafuta mnyama baada ya mwingine mpaka mwingine ni mle. Yani wote mpaka niweze kupata mmoja baada ya mwingine kwenye kilo zangu wanazijua. Basi ni wajiandae, wani wajipange kwa sasa hivi, kwa sababu tayari Mfaume anaogopa ogopa. Mfaume ni bondia muoga, sio bondia. Ni bondia mashauzi tu, maneno mengi lakini sio bondia kwa sababu anaingia anatoka, anaingia anatoka, sio bondia. Ila nasema bondia wa kilo zangu yoyote, mnajijua kilo zangu, kilo 66 lightweight, Iddi Pialali Simba anaunguruma Dar es Salaam. Yoyote yule, yoyote. Wewe Mfaume na kutahadharisha, usikimbie kimbie. Kama upo tayari saini, mara wewe unaona mara pambano lipelekwe mbele, mara hivi kile kibao. Kwa hiyo bwana, wewe sio bondia, wewe ni kiazi. Na mabondia wote wenye kilo zangu nakutakeni muda wote wakati wote.
Alafu hapo hapo kwenye pambano la Mfaume bwana, unasema ilikuwa wakati wa dabi, ilikuwa mtu yeyote kutoka kwenu akipita kule, yani inakuwa ni heka heka, na wakule akipita huku, kwa maana ya imani tu zile za ambazo za kishirikina, ulozi tunaweza kusema. Hii kweli ilikuwepo hii?
Unajua game mimi na Mfaume ni game dabi kwa sababu tayari Manzese na Umabibo.
Kwa hiyo ukiacha sisi mabondia yenyewe kwanza hapo kuna vita kubwa sana inaendelea baina watu wanapigana, wanapasuana kwa sababu ya Manzese na Umabibo.
Kuna utaratibu jamani, hapa tunaomba tusaidiane. Ni vyema wakati mnamsindikiza bondia tukaja wasaidizi wawili tu.
Yeye ni bingwa wa Mabibo, mimi ni bingwa wa Manzese. Na Manzese ni kubwa, na Manzese ndio mabondia wengi wakali, akina Thomas Mashali, mabondia wengi wakubwa wa Manzese.
Mmoja anapanda kwenye ringi, mmoja anakaa nje ya ringi kusaidia. Mkiwa mmekuja wengi, mnakinga watu wengine kuona.
Kwa hiyo kiasi kwamba ikitokea hivyo miti inakuwa lazima na vitu vingi vinatokea mara hivi mara hivi mara hivi, lakini